Uko sawa? Naam, vipi wapenzi watazamaji, hapa ni Kenya Digital News na Mutembei TV, na leo hii tupo hapa kuzungumza na baadhi ya Wakenya watuambie mambo inakwendaje. Maanake tumemsikia Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki akizungumza kwa muda akisema kwamba uchumi wa wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta ulikuwa mwema, lakini tunakumbuka kwamba hapo nyuma walipokuwa wanachukua usukani na President William Samoei Ruto walisema kwamba uchumi ulikuwa umeharibiwa na serikali iliyokuwa kule nyuma. Hebu nipishe niweze kuzungumza na mmoja diehard wa Uhuru Muigai Kenyatta, tuambie kule ground kwa semaje. Karibu sana.
Asante sana. Yeah.
Naam, waitwa nani?
Mimi naitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
Naam.
Yeah.
Na mambo ambayo tumemsikia naibu wa rais Kithure Kindiki akizungumza na nyinyi pia mmeweza kuyapitia, watumai kwamba mambo ambayo wanayazungumza sasa hivi ndo wameanza kuona mbele au macho ndo yameanza kufunguka?
Unajua Uhuru Kenyatta hakufanya makosa yoyote ya mambo ya uchumi, na kuna mambo mengi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia kwamba tafadhali msichague William Samoei Arap Ruto.
Naam. Naam.
Na vile vile pia kuna mambo mengi ambayo wamesema hapa katikati, na Uhuru Kenyatta akasema kwamba yeye siku hizi hana mambo mengi, ni kukaa tu na kusikiza redio na kuwatch TV kwa sababu hana mambo mengi. Kule nyuma nimesikia kwamba Kindiki, boss wake William Ruto na wengineo, Kimani Ichung'wah na aliyekuwa naibu ya rais Rigathi wa Gachagua, wote walikuwa wanamshutumu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Na mimi ningependa kukuambia jambo moja ya kwamba Uhuru Kenyatta hana deni ya mtu.
Naam.
Namba 2, serikali hii ya kwamba Kindiki amefahamu ya kwamba kwao kule Mlima Kenya hawana chao.
Naam.
So unajua kwamba ukishajua kwamba kwenu kwa nyumba utakikani, itabidi utafute namna, mbinu mbadala ya kuwapendekeza ama ya jaribu kuwaweka wale watu pamoja. Ukweli ya mambo ya kwamba William Ruto alidharau Uhuru Kenyatta. Kindiki pia alidharau Uhuru Kenyatta. Gachagua alidharau Uhuru Kenyatta na bado Kimani Ichung'wah amedharau Uhuru Kenyatta.
Naam.
So wamegundua kwamba Mlima Kenya imesonga na jinsi Mlima Kenya inaenda, yule mtu ambaye anaweza kujaribu kukomboa Mlima Kenya kwao ili wapigie kura mwaka 2027 ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Na wajamini ya kwamba watu wa Mlima Kenya hawataki mambo ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. So ukisikiza naibu rais Mheshimiwa Abraham akizungumuza profesa kwamba Uhuru Kenyatta hakuharibu uchumi ila ni mambo ya ugonjwa wa COVID-19. Unajua sometimes unakaa chini unajua ya kwamba tulichagua watu ambao hawajielewi. Tulichagua waizi, wanyang'anyi na watu ambao wanachukua ushuru hawajielewi hii ushuru wanapeleka wapi.
Naam.
Dadangu, ukiangalia mazungumzo ya jana inakuambia kwamba hao watu ambao wamechanganyikiwa.
Naam.
Kwa sababu iwapo wewe ni yule yule uliyosema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliharibu uchumi na ukachukua zaidi ya miaka kama 4 ukimshutumu Uhuru Kenyatta. Wameshutumu Uhuru Kenyatta wakati kampeni, wakashutumu Uhuru Kenyatta miaka 2 wakati ambao washachaguliwa. So imekuwaje leo hii Kindiki anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta hakuharibu uchumi? Ishara tosha kwamba mimi naweza kukuambia hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya uongo. Na wamegundua kwamba uongo wao imefika mwisho. So Kindiki anataka jaribu kujipendekeza kwa Uhuru Kenyatta ili aonekane ya kwamba mimi sina ubaya na wewe, tunaweza fanya kazi pamoja, lakini ukweli ya mambo hawana chao.
Na tumemsikia naibu wa rais Kindiki akidaisha kwamba vitu ama baadhi ya vitu ambazo President William Ruto ameweza kutekeleza kwa miaka 2 ilimchukua takriban miaka 5 au 10 za Kibaki kuweza kuimarisha uchumi. Je, nyinyi mwazungumzia vipi au mambo nyinyi ambao mko ground ni ukweli? Na je, mmeona kazi ambayo imeweza kufanyika kwa miaka 2 ambayo naibu rais anakiri kwamba Rais Ruto ameweza kutekeleza?
Ukweli ya mambo amesema ukweli kwa sababu yale mambo ambayo Mheshimiwa William Ruto amefanya katika miaka 2.5 na yale mambo Kibaki alifanya miaka 10 ni ukweli, kwa sababu Kibaki ya serikali yake haikuwa na wizi hizo miaka 10. Inamaanisha kwamba akijaribu kulinganisha hizi jinsi walimeibia wa Kenya, ukikompea na miaka ya Kibaki miaka 10 ndiyo inalinganishwa, kwa sababu wameiba wa Kenya zaidi kushinda jinsi Kibaki alituiba. So mimi kivyangu naona hivyo, kwa sababu ukisema mambo ya utendaji kazi, jinsi wamefanya kazi kumarisha ama kubadilisha hali ya taifa la Kenya. Kibaki alivyochaguliwa miaka 2002, baada ya miezi 3 tulikuwa na free education, full free education.
Naam.
Na kwanza alikuwa anapeana vitabu, alikuwa anapeana hizi vitabu ya textbook, alafu alikuwa anapeana penseli, Na set.
Naam.
So inamaanisha kwamba ni ukweli ya kwamba Kibaki alikuwa amefanya kazi maradufu, lakini wao wamefanya kazi ya kuibia Mkenya ambayo Kibaki wakijaribu kukompea imefanyika kwa miaka ya Kibaki miaka 10. Ilo hizo wameiba, ukikompea na Kibaki miaka 10 ya Kibaki ndio unaweza fanya kwamba maybe pesa ilipotea katika kiwango hii ambao wameibia Wakenya.
Naam.
So Kindiki anafanya siasa ya ujinga. Wacha niseme hivyo. Mimi siwezi kupendelesha nijaribu kubembeleza Kindiki. Hao ni watu ambao wametuibia. Kibaki aliweka mbinu mwafaka ya elimu, wameharibu, wamesambaratisha.
Naam.
So huyu mtu wakati wewe umesimama unataka kudanganya kwa sababu huyu ni boss wako. Hii Kenya wakati imefika siasa ambayo ni siasa ya maendeleo. Je, sera yangu ni gani? Si siasa ya ukabila. Unajua Ruto anapenda siasa ya ukabila na siasa ya uongo. The same na Kindiki anapenda siasa ya ukabila na siasa ya uongo, kwa sababu washajua wakiwa wameenda sasa wanajaribu kujaribu ku blackmail wachache ndio warudi kwao. Hii serikali ni serikali ambayo imeibia Wakenya zaidi ya trilioni 10, imeliwa, hajulikani hipo wapi na wakina nani wako na hii pesa.
Naam.
So mimi kawaida siwezi pigia William Ruto heko mbali, naweza kumpea congratulation ya uizi hapo, naye amefanya kazi nzuri ya kuibia Mkenya.
Majuzi tu baada ya naibu rais Kithure Kindiki kuweza kuapishwa na kuwa rais wa pili hapa nchini Kenya, tumemwona mara mingi kwamba hazungumzi na amekawia sana, na kuna siku kadhaa hapo nyuma ama hapo awali hakuwa anazungumza na mambo yakaibuka mambo makubwa sana. Inasemekana kwamba kule ndani kuna presha mingi, anapushiwa sana kuenda pia kwa ground aweze kuuza sera za William Samoei Ruto. Na leo hii tumemwona kwamba huenda Kithure Kindiki huenda ameweza kuingia kwa lile meli ambao labda Wakenya wanasema inazama kule. Je, waona kwamba wataweza kufaulu?
Sioni dadangu, sioni, na hii nataka nikuambie ukweli mambo, sioni jinsi Mheshimiwa William Ruto atachaguliwa.
Naam.
Na hii siasa ambayo akina Ruto wanafanya ni siasa ambayo imefanywa Raila Odinga muda mrefu kule Luo Nyanza. Hii siasa kina Kindiki ni siasa ambayo imefanywa na kina Mudavadi na kina Atwoli kule Western, maeneo ya magharibi. Na nataka nikuambie maeneo ya magharibi ya Kenya ya kwamba wamekuwa huko zaidi ya siku 6 wakidanganya Waluhya kwamba wanaleta bonus, lakini hakuna bonus.
Naam.
Wakifungua ya kwamba tap ambayo tangi imewekwa nyuma imemwagwa maji tangi 3,000, so imemwagwa maji sana, wanasema kwamba wamechimbwa maji, so maji ipo, lakini ni tangi ambayo imemwagiwa maji na ile lori ya maji, kisha inafunguliwa, watu wanapigwa picha, wananchi wanabaki wakipigwa mkofi wasema kwamba Ruto amefungua maji.
Tukiwa pale tumemwona mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia ambaye ni gavana Natembeya jana akimkashifu sana kwa hasira Rais William Samoei Ruto akimwambia kwamba wale watu ambao wanakuzunguka wanakuambia uongo diposa wamekupotezea ground.
Yeah.
Akadaisha kwamba kule wakati wameenda kule ziara maeneo ya magharibi wamezunguka kule kwa takriban siku 6, lakini yale mambo ambao rais anaambiwa kuja afungue transformer ambayo inaweza funguliwa na MCA ama mzee wa kijiji kule, na anatembea akawaambia kwamba zile vitu ambazo mneneza kule ground wananchi wamekataa na wananchi wanahitaji kazi, na akadaisha kwamba rais achague wale watu ambao wanamzunguka, maanake wanamdanganya, ground haipo tena.
William Ruto ndio ni wale wabunge. William Ruto hana maendeleo. Enda Eldoret North ambayo William Ruto amekuwa mbunge. Tusiende mbali, tuende jijini Eldoret ambayo majuzi ilizinduliwa ya kwamba ni city, jiji kuu. Uangalie zile sanamu ya jinsi ilikuwa imewekwa, sanamu ambayo haijulikani, hata mtu ambaye anajaribu kujifunza kuweka sanaa haiwezi fanya vitu kama kile, ya kwamba unazindua jiji ya kwamba hii ni jiji kuu, lakini vitu ambayo imewekwa ni vitu ambayo haieleweki nyuma na mbele. Mheshimiwa Ruto ni mwanasiasa ambao muda yake yote ya maisha yake kisiasa ni ya uongo.
Naam.
So hakuna jinsi Ruto atakubali kuchagua yule mtu ambaye ana akili ya kusaidia mwananchi. Nataka nikupee mfano, enda jijini kule Nandi Hill, Alfred Keter na Charles Keter. Hao hawawezi fanya na Ruto kwa sababu gani? Wao ni watu ambao wanapigania mwananchi ule mdogo. Na Ruto anataka kumpigania mwananchi. Ruto anataka kunyang'anya mwananchi ili azidi kukua mtumwa. Ila anapokuja na hela zake na zile kipindi chake ya porojo, ili mwananchi amkimbilie aende pate ile hela yake kidogo. So kama Ruto hawezi pea mtu kama Alfred Keter, mtu ambaye amefanya kazi kwao Nandi Hill ambayo imeonekana, mtu kama Charles Keter ambaye alikuwa anataka governor, ambaye anapenda maendeleo kule Nandi County, kwa sababu itakikani, kwa sababu anataka wale zuzu ambao anaweza kumanipulate ila ibe Mkenya. So yale mheshimiwa governor Natembeya anasema haiwezi patikana. Ndio maana hakuna siku Natembeya anaweza fanya na Ruto. Kwa sababu gani? Natembeya anazungumza tatizo ya Muluya. Ruto anazungumza tatizo la tumbo lake ili akuwe tajiri kama Kenyatta family. Ruto Musa tatizo ya utajiri ila toshana na Odinga family na Moi family. So there's no way siku moja Ruto atabandua akina Wetangula, akina Mudavadi, akina Atwoli, ati sasa alete vijana ambao wanazungumzia ule mwananchi mdogo. No way. Ruto anataka wale ambao wanajua akishapewa kitu kidogo wao wanaibia wananchi na kupiga porojo mingi. Hiyo ndio siasa ya Ruto. Siasa ya Ruto ni porojo. Weka gari hapa ama weka tingatinga ya kuchimbua barabara, unazindua. Akisazinduliwa akatoka, ile tingatinga inabebwa inaenda nayo. So hizo ndio siasa za Ruto. There's no way hakuna siku Ruto atafanya kazi ionekane.
Juzi tumemwona naibu wa rais Kithure Kindiki katika makazi yake kule Karen ameweza kuwaita wale wabunge kutoka kule maeneo yote ya Mount Kenya, na tuliona wengi ambao mmoja ni gavana wa Embu ambaye ni Cecily Mbarire, na aliweza kumkashifu sana, akamwambia vipi rais anatuma zile condolences kule, lakini wananchi wanapiga makelele. Na je, mambo kama hayo yanasababishwa na nini? Na je, Cecily Mbarire ambaye ni gavana kule Embu ana uwezo wa kukomesha wale wananchi ambao wanasikia uchungu wa kupoteza uchumi wakati huu sasa hivi Kenya ipo mahali pabaya?
Nafikiria kuna cheo yenye ako nayo, sijui kama ni katibu mkuu kwa chama ama ni chairperson ya UDA.
Naam, chairperson wa UDA. Naam.
Ule mama ni broker kawaida. Wale ndio waizi ambao wanaibia watu wa Embu. Ule ni broker ambaye kuna soko moja ambaye alimfanyia kampeni muda mrefu. Leo hii ni miaka 2.5 yeye ni governor hajajenga hiyo soko. So sasa Mbarire ni mwizi ya kawaida ambaye anaibia mwananchi ya kawaida. Ukienda naye kule Embu utamuuliza mheshimiwa governor, madam governor, ni mambo yapi mageni ambayo umefanya ambayo Martin Wambora hakutekeleza miaka 10? Haipo, haijulikani. So ni wale watu ambao wanachukua hela ya wananchi bure, inatumiwa zaidi mabilioni katika kwenye makaunti zao, lakini haionekani. Bado watafokewa, na ikienda vibaya itabidi wafurushwe na wananchi, kwa sababu wananchi wa kule maeneo ya Central washajua. Na hii siasa ya Central ya wananchi imefanya leo hii Wajaluo wamejua haki yao pamoja na jamii ya Waluhya. Sidhani kama kuna mtu ambaye atakumbatia William Ruto. Ukienda maeneo ya ground, sikiza Mheshimiwa Simba Arati. Kama unataka kujua wale watu wale wanapigania William Ruto wakati Raila Odinga amemwambia sasa wewe fanya na Ruto, na akapewa cheo kubwa sana kwa chama cha ODM kama naibu ya mwenye party. So kama Simba Arati ndiye asema kwamba sisi tunasikiza malalamiki na tunasikiza ground, inamaanisha kwamba Simba Arati amejitenga na nini? Na serikali. So vitu zimebadilika. Without Godfather, Ruto anapelekwa nyumbani kwa sababu mimi mdogo nataka haki yangu. Kama huwezi somesha mwanangu ambaye ililetwa njia mwafaka na mheshimiwa aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta hakuinterfere na mambo ya masomo ya wananchi, Uhuru Kenyatta hakuinterfere na mambo ya matibabu ya bure iliyoletwa na Kibaki. Kwa nini William Ruto ndiye anatoa NHIF, analeta kampuni yake ya kuibia Wakenya? So hii si serikali, hii ni kikundi ya uporaji ya mali ya umma. Kwa sababu ukiangalia ile pesa Ruto amesanya na zile pesa ambazo amekopa zaidi ya trilioni kama 7, haionekani, hakuna hata barabara moja inajengwa. Ijapokuwa sioni, niko capital city lakini sioni. Nairobi ni kuchafu. Na hii ndio mahali ambayo anafaa kukua kwamba mwangaza ambayo tunaona kwamba serikali ya UDA iko jijini Nairobi. Haipo, haionekani. So Cecily Mbarire watapiga kelele, Kindiki bado atanunua wabunge, atakuletea wabunge makao makuu wa deputy, pesa bado itazidi kutolewa. Na cha ajabu, au viongozi wote ambao anaitwa makao katika kwenye ile resident ya deputy, kila mtu anatoka na bahasha. Hakuna mtu anakuja anatoka mdo, hakuna. Yule mtu wote ambaye anaingia katika ile resident ya deputy president anatoka na hela yake. So badala hizi hela ifanye kazi, hizi hela ndinahongwa naye wabunge ili waonekana kwamba sisi tuko na viongozi. Kama ni viongozi atachagua William Ruto na Kindiki, tunaongoja mwaka 2027.
Na iwapo Wakenya wananunuliwa kama kuku, je, twaelekea wapi kama Wakenya?
Si wa Kenya, ni wabunge wananunuliwa kama malaya Koinange. Si kuku. Unajua ukisema kuku unaribia kuku sifa. Kuku ni kinyama ambayo ni nyama nzuri. Haina talafu yoyote, hata ukikula ukaambia ukikula white meat haina shida yoyote. Wale wabunge wa Kenya wananunuliwa kama malaya Koinange kwa sababu malaya ya kwamba ukikutana kwa stairs nimetoka naye, akikutana wewe pia ukimchukua, hiyo si kataa. Kwa sababu yeye ako kwa biashara anataka hela. So wale wabunge wa Kenya wako katika kwenye biashara. Mbunge sikudanganye ati ya kwamba anakutetea. Wabunge wa Kenya wote ni malaya. Wote wanatumikia tumbo zao. Pamoja na maseneta ya Kenya wote ni malaya. Ya kwamba ukimpea pesa hawezi kataa. Yeye ako kwa biashara, ukimpa pesa hela hii atachukua. Ule mwingine pia akija na hela atachukua. So hiyo ndio uongozi ambao William Ruto anataka. William Ruto amenunua parliament, anatembea nayo. William Ruto amenunua mambo ya mahakama, anatembea nayo. So wakati wananchi wamegang up, Ndio na kwamba wanaingiza baridi na uongo ya kuita watu. So wabunge wa Kenya wananunuliwa kama malaya, lakini Wakenya washajua haki yao. Ndio maana wengi wao hawezi enda mashinani. Mtu kama Kimani Ichung'wah hawezi enda kwao. Ni mtu ambaye anazunguka na Ruto usiku na mchana. Lakini ukienda ambia enda Kikuyu constituency hawezi, kwa sababu anajua kama uhusiano yao na wananchi imesambaratika.
Naam. Kwa muda mfupi baada ya SHA na SHIF kumradhi kuweza kuzinduliwa pale, kumekuwa na tetezi kwamba zinafanya kazi, lakini jana tumemwona ki